Se, baada ya uzima kwanza.
Safi, barikiwa. Bwana, nimeona ngoma Mkono wa Mungu timu kama imekamilika, upendo kwa watoto.
Amina, amina kaka. Yeah, yes ndio.
Yaani mle nimeona Anko Mtoto, nimeona Mr. Miwani, nimekuona wewe mwenyewe ukifanya poa sana, nimemwona mle ndani mwimbaji wa Morogoro mjini hapa maarufu sana anaitwa Mwanyamaki. Bwana, ile ngoma imekula gharama ngapi kwanza kabla tujaingia huko?
Ah, ile ngoma bana. Ah, se, yani imetumia kama 600,000 hivi, kitu kama na nusu.
Ah?
Ndio, ndio.
Nimeona mle ndani vitu viko bomba kweli, mpaka nikasema tamtafuta Bwana Daniford yeye kidogo niongee naye.
Ndio.
Ngoma imefanya poa sana.
Ndio, ndio.
Siri ya ngoma ile ilikuwa ni mawazo yako au ilikuja kama ni ndoto au ilipatapataje maono kama unasema nimeona mkono wa Mungu?
Ah, hapana, yani ile ngoma niliandika mwenyewe kutokana na Mungu mengi alionifanyia.
Yeah.
Yes, bana nikaamua niseme nimeona mkono wa Bwana.
Bwana, nimependa sana ngoma ile.
Ah, jambo la kumshukuru Mungu pia na ubarikiwe.
Nimeona ina viewer nyingi sana mtandaoni, nimetembea.
Ndo hivyo pia nimefanya na wasanii wakubwa kama unavyomuona Matias Mwanyamaki, na pia mle kuna Mr. Miwani.
Ehe.
Pia ni wasanii wakubwa.
Nimeona na mko mtoto mle ndani.
Yes, kama unavyomuona mzee wa comedy comedy.
Na vipi alivyoanguka pale ile suruali haikuchanika kweli yani.
Ah, hasa hapo ndugu yangu hapo labda tu mtafute mwenyewe ukizidi ukipita kwenye mitandao yake umuulize.
Yaani nilivyoona
Amenipatia, maana ni Bwana amenipa furaha.
vile imechanika suruali ile. Kuna usalama kweli pale?
Pale pale usalama upo.
Kwa unaambiaje washabiki waendelee kufanyaje? Unaongea nao washabiki wale. Unaweza kuambia nini wanaokusikiliza na wanaokutazama kupitia TV yetu mpya hii?
Yes, yani cha kuwaomba tu washabiki yani wazidi kutusupport na support yao pia ni kuangalia YouTube, wasahau kusubscribe na comment na kushare kwa wengine ili kazi ya Mungu izidi kusambaa, izidi kusambaa zaidi.
Kaka, Mungu akubariki. Leo nimetembea hapa nimeona si ndo maskani.
Amina, amina ndugu yangu. Hapa ndo nyumbani kama unavyoona, niko chini ya mti hapa napunga upepo kwa sababu jua lenyewe kali.
Kivulini kumetulia sana.
Ndio, ndio.
Mubarikiwe sana.
Amina ndugu yangu.
Barikiwa mno.
Pamoja.
Amen. Kuna kazi mpya nimeona mtandaoni na trendi na viewer nyingi sana. Nimepita Facebook.